Jina langu mimi Fatma Kombo Yusuf. Tunasema kwa niaba ya Waislamu wote, maana Waislamu wote tumeumia kwa hichi kitendo kilichofanyika. Hatuko radhi na hatukuwa radhi, kwa sababu ingalikuwa tumejengewa sehemu nyingine tukaambiwa sasa leo hapa sisi tunavunja, kakaeni hapa, sisi tungekuwa tumeridhika, kwa sababu tunajua kimefanya kitendo chema. Sisi tunatoa 200, 300, sie wenyewe hatujenda pale tukamwambia mtu tusaidie. Kwa hiyo na sisi tunatoa maoni yetu kwa viongozi wote watakaozisikia hizi habari, wajue kama Waislamu tumekasirika, na tunamwambia huyo rais aje aone hii hali, kama yeye ni kiongozi wa nchi na ni Muislamu sahihi, anaumizwa na dini ya Kiislamu, tunamwambia basi aje aone hii hali iliyofanyika, kama anaona yeye ni haki, na kama sio haki basi na yeye apaze sauti yake kutetea huu Uislamu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamuomba Rais atusaidie, maana tunapata tabu pa kuswali, tunapata tabu, tunasumbuka, tunaswalia juani sasa hivi. Sisi tunapata tabu, hasa tena tunaumia, tunateseka wanawake. Na tunaacha majumba yetu huko, tunakuja hapa kutafuta shilingi shilingi ili tukaisha muda wa swala tupate pa kuswali. Waza, salamu alaikum warahmatullahi.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani kitendo kilichofanyika sio kizuri, kwa sababu sisi Waislamu kwanza wanawake hatutakiwi tunapotia uzu tuonekane na wanaume wote. Lakini sasa hivi tunatia uzu hapo wanawake wanaume sote tunatia uzu pamoja. Je, ilipokuwa mwanzo hapajavunjwa hapa palikuwa tukitia uzu mwanaume hatuoni na wanaume hatuwaoni. Lakini sasa hivi tunatia uzu, na kawaida mwanamke akitia uzu lazima maungo yake yaonekane kutia uzu, tunakunjua nguo. Lakini sasa hivi watu wa njiani, barabarani wote wanatuona tia uzu. Kwa hiyo alichokifanya kitendo sio kizuri, na kama hakitofanyiwa haki hatutomsamehe.